Nifungulie Proverbs 22:6. Ngara unifungulie Psalms 127:3 and 5.
Proverbs 22 verse 6 inasema, Kiswahili inasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amen. Soma takusumbua.
Amen. Nitasoma kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3 na wa 5. Watatu unasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Mstari ule wa 5, heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Bwana asifiwe sana. Naomba tujaribu in another one hour kufundishana kuhusu jinsi ya kulea watoto katika dunia iliyozoroteka. Kulea wana katika kizazi chochote kile ni jambo ambalo liko na changamoto sana, lakini ni wito wa Mungu kwa jamii. Amen. Ni wito wa Mungu kwa jamii, na kazi ya malezi haitakani mtu aanze kujifundisha anapooa. Mtoto anatakana afundishwe malezi pindi anapoanza kutambua maisha. Amen. Yaani ina maana kwamba huyu Nancy at this age anajua kuomba chakula, anatakana aanze kufundishwa kanuni za malezi bit by bit. Vile ambavyo mtoto anaanza kulishwa rojo na maziwa, ndivyo anatakana mtoto aanze kuwajibishwa na mambo ya malezi. Maana mtoto anapoelewa gharama ya malezi angali mdogo, hatasumbua wazazi anapofika makuzi. Amen. Adolescent haitamsumbua sana, maana anajua the frustration ya kuwa mlezi. Kwa hivyo haitamsumbua sana. Pili, kwa nini tuwafundishe wangali wadogo? Maana malezi ya wana ndiyo the crown ya life, maana hawa ndio tutaachia dunia. Wapendwa, naomba niwaambie, it is only sons who inherit a blessing, because it's only sons who take your legacy. A blessing is for legacy. Wewe baraka ile Ibrahim Ang'ana amebeba inaweza kuoperate tu maisha yako kama unabeba na kupalilia the legacy Ibrahim Ang'ana amebeba. Amen. If you are not building it, the legacy ambayo Ibrahim Ang'ana amepewa, ni vigumu vile baraka ambayo Ibrahim Ang'ana amebeba inaweza kusaidia. That's why we are having churches. Unaweza kupata kanisa la watu 5,000 na waliobarikiwa katika ile kanisa ni watu 200. Wote huimba, wote hucheza choruses, wote hufanya mambo, lakini wanaokuwa na kubarikiwa ni 200, lakini 4,800 wako katika makundi. Kuna wenye kuja kulia, kuna wenye kuja kucheza, kuna wenye kuja kumingle, kuna wenye yaani, ukiangalia maisha yao huoni yakifanana na kile kinahubiriwa pale. Praise the Lord. Why? Baraka inapoanza kutembea katika eneo inatafuta kwanza kusudi la Mungu katika lile eneo, na katika kusudi la Mungu kumefichika legacy. Amen. Endelezo Ikianza kuzunguka kwenye vichwa vyenu, inaangalia mioyo yenu. Ikiona moyo wako unajenga legacy na purpose, baraka itaingia ndani yako. Haingii unapoanguka, haingii unaposema "I receive, I receive." By the way, kusema "I receive, I receive" ni ujinga. We don't receive a blessing by saying "I receive, I receive." No. We receive a blessing by obeying the word ambayo tumehubiriwa and having a desire to grow it. That's when we receive. Praise the Lord. Kwa hivyo baraka ambayo juu ya mtu inategemea na malezi ya watoto, ndiyo the only place ambayo inawaequip to be able to carry the legacy, and when they carry the legacy, they will inherit the blessing. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Why is it that we are living in a generation where vijana are struggling in life? It's because vijana wengi ambao tumelea, tuliwafundisha kujitafutia ya kwao, si kujenga kile ambacho kitawaboresha. Sasa vijana wetu wengi wanakosa baraka. Amen. We are living in a generation ambayo vijana wanapenda entertainment more than productivity, more than worship. Bwana asifiwe sana. So unaweza enda in a whole meeting inaitwa worship experience. Watu watacheza, watajishebedua, watavunja viuno, watafanya nini, lakini katika kule kuimba huwezi ona mtu anajazwa na Roho. Why? They are empty. So walikuja kujientertain. Entertainment, you become a king for yourself. And when you become a king, God cannot come near you because God is a king. Entertainment is only good if it comes from a worship perspective. You entertain God first through worship, then He can allow you to entertain yourself. Praise the Lord. Before He is glorified, hawezi kukuburudisha. And if He is glorified, katika burudani lako kutatokea kitu kinaitwa baraka. Baada ya kuruka na kucheza na kuimba, vijana watapata kazi, wasomi watapita mitihani, mabinti wataolewa, kwa sababu walioolewa wataanza kufanikisha kazi zao. Wenye vipawa watafanya huduma na kufanya biashara. Why? Because when worship came down, God decided to bless them. Now that's when you can jump and sing. Praise the Lord. And you can only get this, build this environment kupitia njia ambayo tunalea watoto wetu. Amen. Number three, mbona tuweze kulea watoto kwa njia ya sawa ili kuwapa focus. Amen. Ili kuwapa focus. Zamani kule kwetu tuliambiwa kuhusu kijana. Zamani tulipewa hekaya kuhusu kijana aliyependa msichana mrembo kijijini. Huyu msichana alikuwa na roho ngumu, ameshinda vijana. Huyu kijana akaenda kwa mtu mwerevu, mganga, akaambiwa kama yule msichana unamtaka, unamtaka yeye, unamtaka yeye, unaweza lipia gharama yoyote, yeye niko tayari. The young man thought ataambiwa toa ng'ombe. Huyu mzee akaambia kijana, utakapotoka hapa utakumbana na matukio manne. Tukio la kwanza, utapita mahali na upepo utavuma sana, usitikisike. Tukio la pili, utapita mahali utasikia sauti ya muziki, usicheze. Tukio la tatu, utapita mahali utapata kumbikumbi wanatoka. Waluhya wanapenda kumbikumbi. Tunakula mbichi, tunakausha, tunakaanga, we eat. Akaambiwa usile, na akaambiwa mwisho utasikia baridi na pale mbele utaona moto, usiende kuota. Praise the Lord. This young man alivumilia kila kitu, lakini ile baridi.
Niruhusu kidogo tu ni yote angalau mimi nakufa. Na alipoenda kwa yule msichana, msichana akamkataa. Akarudi akamwambia mzee amenikataa. Mzee akamwambia kuna kitu hujafanya. So this time kijana akajikaza. Pita akiona upepo, Akiona kombe kombe, Akiona jamaa wamecheza sukuti, jamaa amejikaza, hata jishebedue, hata moyoni afanye. Pale mbele baridi ikaongezeka kuliko ya juzi. Akajikaza nayo mpaka anasikia tumbo linatetemeka kama ambaye atakufa. Lakini alipopita pale akifika kwa kina binti, binti anamwangalia kwa gate na anaanza kutabasamu. Ndio, what were you saying? Ni nini tulikuwa tunafundisha? Focus. Praise the Lord. Hallelujah. Maana without focus, you can't build a vision. You can't. Vision is about focus. There are so many things that will want to pull you aside. Praise the Lord. Kwa hivyo tunaposema kwamba tufundishe watoto katika njia watakayoifuata, we are giving them the greatest thing in life, focus. Atapita michezo ya utotoni, atapita katika makuzi. Amen. Sasa kina Sebastian, kina Faye wanang'ang'ana na makuzi. Kina Sylvia, kina Bella washaanza kusettle. Kidogo washaanza kuelewa. Pigwa pigwa ma heartbreak kidogo sasa wanajua. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa mtu akifika umri wa kina Faye, kina Sebastian, ukimwambia anafikiri wewe hukuwahi kuvijua, yeye ndiye anavijua. Bwana asifiwe sana. Na mtu anapofika kile kipindi, ndio kipindi ambacho sasa anapita mahali anaona watu wanacheza sukuti, anasikia na acheze sukuti, atakosa binti harusi. Bwana asifiwe sana. The most important thing kwa vijana ambayo hawana today ni focus. Hallelujah. Wapendwa, naomba niwaambie kitu kimoja. Kuna mtihani tulipitia na huyu mami. Maana the time tunaanza huduma ilikuwa ni sisi wawili na Yasmini. So kuna kipindi ilifika wakati mnaanza kuhubiri. Sasa unajua mimi nahubiri na mimi anaimba, Esmika anacheza hapo, alafu na kipindi nikianza tu kuhubiri pa Esmika atakojoa. So nabaki nahubiria viti. Bwana asifiwe sana. Tukaomba na tukatengeneza communication code. Mkiangalia hawa wanangu, kuna style nikiwaangalia unaona amenywea. Maana wanajua akiangaliwa hivyo atalipia gharama jioni. Huyu tumemlea humu, Joni tumemlea humu, Princess tumemlea humu. Huwezi kuona mtoto wangu anakuja kimbia kimbia akisumbua watu. Ha ha, hapana. Why? Sheria zilitengenezewa kule. Na akija hapa anajua vile mamake anaangalia kama sinywa, anajua vile anaangalia nikiwa nimesinywa, so ana contain. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We give them a focus so that through this focus it will empower them to work their vision in life. Praise the Lord. Hallelujah. Now, kuna mambo kadha ambayo nataka ujue mtoto anasimamia. Number one, mtoto ni tangazo la desturi ya moyo wa wazazi. Amen. Mtoto yeyote tangia miaka 2 hadi miaka 12, ukimwangalia you can speak about the culture mamake na babake. Unaweza jua kama kwao mama na baba hawapatani. Unaweza jua kama baba baraduli au baba yuko careless. Unaweza jua kama mamake ni mchafu. Unaweza jua kama mamake anajituma.
Mtoto ni video yako. Mwambie mwenzako, mtoto ni video yako. Hallelujah. I don't need to come and visit you. I come to visit you when I'm coming to pray for you. But to know the culture of your home, I simply watch your kid. Amen. Kujua culture ya moyo wa mzazi. Ama pale mtoto anakaa, mama na baba, angalia tabia ya mtoto. Kwa hivyo kama umekaa hapa na mzazi, muulize wako anatangaza lipi. Hallelujah. Praise the Lord. My maternal grandmother and grandfather hawakuwahi kuzaa mtoto wa kiume. Walizaa mabinti watatu. Lakini katika nyumba yao, because my grandfather was very rich, baada ya kupigana First World War, alitoka kule akiwa cheo cha meja na akawa very rich. So akachukua watoto wa ndugu zake karibu nusu wa kuwasomesha, na wingi aliwapeleka kazi railway. Amen. So now when I go visiting ujombani mimi, I enter any house na nashikiwa kuku. My mother is long dead. The sisters are long dead. The brothers wamebaki watatu. Wale ambao sasa natembelea ni my cousins, watoto wa wajomba zangu. Hawakutoka kiunoni mwa Simeon. Lakini they all say nyanya yenu alikuwa mkali. Wake za wajomba zangu bado wako wazima karibia 13. Kila mmoja ukimzala. Nilipoolewa miaka ya kwanza miwili, nilikulia kwa nyumba, niliishi kwa nyumba ya Naomi. Nyanya yenu alikuwa mkali. Alifanya nikalinda ndoa yangu. Praise the Lord. Wana wanaokaa kwa nyumba yako wanatangaza picha gani? Wanao uliozaa wanatangaza sura gani? Don't cheat us. Show us those people who live in your house. We will tell you who you are. Hallelujah. Number 2, watoto ni endelezo la baraka au laana katika kizazi chako. Bwana asifiwe. Survey the spirit katika mtoto wako through the actions za mtoto wako. Kama kuna mtu anahitaji kuwa full of discernment, ni huyu mtu ambaye amebeba thermos kifuani. Bwana asifiwe sana. Mama mmoja mzee aliitwa Reverend Mary Anduru alifundisha wamama nikisikia. Akasema mtoto anaponyonya titi la mamake, macho yake huwa yanadiscern macho ya mamake. Kwa hivyo kama mama ana uchungu moyoni, mtoto huwa wa kwanza kujua anapokuwa ananyonya akiangalia titi la mamake. Na akawa anaambia wamama, be a discerner of the spirit in your kid. Vile mtoto wako ana discern the spirit ndani yako. Praise the Lord. Hallelujah. Let me tell you, wapendwa, maybe very few pastors can talk this. Madhabahu ya kanisa ikianza kuchafuka, watu wa kwanza kujua huwa ni watoto wa Sunday school, and I don't know how. Maana watoto wakiangalia macho huwa wanaanza kufunuliwa kutuhusu sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo the spirit ambayo iko ndani ya mtoto inatakana ijulikane mapema. Maana mtoto akiwa with the wrong spirit ataendeleza laana katika jamii. Lakini mzazi akifanya bidii, mtoto atakasike, ajawe the right spirit within it. Him or her. Mtoto anaweza kanyaga mahali na pakatakasika.
Praise the Lord. Hallelujah. Maana mtoto ni endelezo. Hallelujah. Mtoto ni nini? Namba 3. Hii namba 3 nimeiongea, kwa hivyo siongei sana. Mtoto husimamia discernment in the society. Discernment. The innocence ya mtoto mdogo ina attract spirits quicker. Amen. Maana mtoto mdogo akikupiga mawe, ukimuuliza mbona huyu mtoto ananipiga, yule mtoto atasema mamangu huwa anakuongea vibaya, wewe ni mbaya. Amen. So ukiona mtoto hapa ni discernment, utakuwa hata humuongei. Let me tell you, pengine ulisengenya hele mtoto wako akiwa tumboni, unajua alisikia. Do you know the things we talk wakati uko na mimba, watoto husikia. Haleluya. Watu walifanya research. Mama mjamzito, wamama watatu wajawazito wakafungiwa mahali wasisikie sauti yoyote for 9 months, lakini kuna muziki fulani walikuwa wanaimbiwa tu. Huu muziki wanausikia kila mara, frequently wanasikia muziki. Hawa mama wakazaa, hawa watoto wakafika miaka 6, walipowekewa ule wimbo secluded, hajasikia any voice. Walipowekewa ule wimbo walianza kusema huu wimbo tuliusikiaga. Haleluya! Kwa hivyo unapokuwa mjamzito usisengenye mtu, mtoto anasikia akiwa kule tumboni, anasikia. Kwa hivyo atatoka kule ndani na discernment. Ile chachu iko ndani yako na the root of bitterness, mtoto wako anajua kabla hujamwambia. Moyo wako katika huduma, mtoto wako anautrap na anakimbia nao ndani ya huduma. Ulegevu wako ndani ya huduma, mtoto wako anautrap na anaigiza ndani ya huduma. Mtoto ni chombo cha discernment. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Finally for now, on that, mtoto ni nini? Mtoto ni intercession. Kuna vitu mtoto anaongeanga innocently, but those things they mean a lot in the spiritual world. Amen. Naweza tu mtoto anasema Mungu bariki babangu apate gari awe na nyumba kubwa. Amen. Hallelujah. There's a time I was going through a very hard time in ministry. Hard. And my heart gave up. Katikati ya 2014, 15, it was a dark time. I encouraged people, I preached to people, but I was dying inside. I made sure my wife doesn't hear, doesn't know what I'm going through. I put on a bold face. I'm a hotelier. In the hotel industry, tunafundishanga how to put on a bold face, even with a rotten heart. And my wife, I encouraged her. But one morning, Victoria anaamuka na anasema, nimeota dadi amekufa, amewekwa juu ya keria ya gari na watu wanang'ang'ana mtu apate nafasi katika hilo gari. There you go. Huyu amefunuliwa kunihusu. Because actually that time I was dead. Praise the Lord. Na mimi nipe session na wake za wachungaji.
Bwana asifiwe sana. Mchungaji anaweza kuhubiria watu wakati moyo wake wenyewe umegive up na akaencourage watu, lakini wakati yeye mwenyewe ndani anaumia. Pastor Benjamin alitoka kwa nyumba yake, wazee wamemwinukia kanisani, mke wake hajui. Mke wa Benjamin aligundua kuna vita kanisani baada ya Benjamin kufa. Nyumbani hajacha chakula, chai kidogo, mama na watoto wagawanyane, yeye akajifanya amefunga. Came to church, akahubiri, akamaliza, akakaa kivulini, anangoja ibada ya jioni. Wamama hawakumpikia chai wala lunch. This man is hungry. And then a young demonic girl comes, anashuka kwa geti na pikipiki, anasema hapa ndio kwa Pastor Benjamin, nimekuja mniombee. Mama kipofu kiroho, washiriki wapumbavu, wazee siasa mingi, mchungaji moyo umekufa, mnamuita kuja kuombea mtu deliverance. Aliwekea ile dada mkono na yule dada akang'oa roho ndani yake na akaanguka akafa, na yule binti akapotea sahihi. Alifanya kuonekana pale stage Vescon, mikono imejaa damu. Ndio mtu apigiwa ambia, mbona mikono imejaa damu? Akasema nimemaliza kazi pale. Bwana asifiwe sana. Tulienda tukazika Benjamin. Sasa wakati wa kamati ya matanga, ndio mama amegundua kumbe huyu jamaa alikuwa anavumilia shida hapa kanisani na haniambii. Nashukuru Mungu because of that Taita girl. Baada ya kupewa enough training na wachungaji, she stood on the pulpit akasema, hata kama nimefiliwa, haya maono bado yataendelea. Bwana asifiwe sana. So at this time ambao Victoria anafunuliwa kunihusu, I was hichi kiwanja tunanyang'anywa hapa, maana wazee wamehubiriana, ukichukua loni kwa sababu ya kanisa utafilisika. Usiwe mjinga kama Reverend Ibrahim. That's why we lost this plot. And things are tight. Every church committee inaambiwa mzee kaa nje tuongee. Lakini she saw it. Watoto, they are intercessors. Why? They are innocent. In attract the attention in the spiritual world. Praise the Lord. Kwa hivyo what we expose watoto wadogo tu. Siku moja nimeenda kuhubiri. Sasa ni wakati wa watoto kudansi. Watoto wakadansi. Ikafika kipindi cha kuvunja kiuno. Watoto wa Sunday school wanavunja kiuno. Mimi nimekulia Uswahilini. Wanavunja kiuno, utafikiri ni chakacha. Utafikiri ni chakacha. Nikasema mimi hawa watoto wadogo hawa. Hii. Baada ya kikao ya ibada nikawa na kipindi na viongozi, kaambia watoto wacheze, lakini vile hawa wenu wanacheza sijaona Mungu ndani. Mwalimu wa Sunday school najua pale kuna wanabii wa kijiji. Baadaye nikatabiriwa Wednesday, Bwana amekataa huyo mhubiri. Kwanza niliona nyoka kwa kichwa chake. I kept quiet. But after 8 years tuliunganisha harusi nne ambayo harusi inaunganishwa mwezi wa 3 na bibi harusi anazaa mwezi wa 7. Na mtoto amekomaa 4 months pregnancy.
More than there. Na wenyewe wale wazee, unaenda unafanya dhambi, unarudi holiness. Hawakuiona 9 years before when we talked about the dancing. Sasa wanaona matokeo. Watoto wafundishwe memory verses, watoto wafundishwe nyimbo, watoto wa dance, lakini kwa kiasi cha kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nikija hapa nipate watoto wajadansi, huwa sisikii vizuri, maana hata sisi tulicheza. Bwana asifiwe sana. Lakini wasifundishwe mitindo ya disco. Na siku watoto hawa, kulikuwa na mwalimu hapa akawavalisha nguo za kuwabana, wakaanza kucheza hapa. Nilienda ofisini, nikarudi, wamemaliza. Jioni tulikutana na mwalimu na akasusia kufundisha tena tena Sunday school. Why? Because I am a product of Salome na Dorika. Kama Salome na Dorika hawangenifundisha vibaya, among the four teachers wangu wa the five teachers wangu wa Sunday school, amebaki mmoja anaitwa Elina Apasa. Mpaka leo namtumianga pesa. She was a powerful Sunday school teacher. Akinipata na makamazi anavuta mdomo anatema. Akipata mama hajakuja kutoka sokoni ananiosha mwili. Sunday school teacher. Namkumbuka mpaka leo. Na kwa sababu ile roho alikuwa nayo safi, she's 78. Lakini ukimwona utafikiri she's 56. I am a product. Juzi nimekuwa mahali wakawa wameita wachungaji wasalimie, and then I stood, sikuwa nimeongea na mchungaji. Maana we talk on phone, we met juzi after 15 years. And then akaona nasimamishwa na Askofu Ibrahim hapa. She felt like asimame aje hao. Akasema mbona umenificha siri? Praise the Lord. Kile tunalisha watoto wa Sunday school, that's their future. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Naomba in another 30 minutes ili nimalize. Wakaja wakabadilisha jina la kanisa kwamba sasa tutawafundishaje watoto? Number one, kwa kuwafundisha who God is in their life. When they know who God is in their life, they will know how God is good to their life. They will know how to depend on God in their life. Praise the Lord. Hallelujah. Nakumbuka when I was in standard 5, tulipelekwa seminar ya Sunday school in our church, ilikuwa inaitwa Christian Life Education. Na mwalimu wetu aliitwa Polanduru, alitufundisha faith. Na akasema nenda kachukue kitu unaweza aminia na ukiombee. Wapendwa, sikuwa nimeongozwa toba. I was just mtoto mzuri wa mchungaji kanisani, with all the weaknesses za watoto wa wachungaji. Hata angalau mimi wangu ni mzuri, anasema ameokoka. Bwana asifiwe sana. So I came back home na kukatokea kideri kijijini, kuku za jirani zikaanza kufa. So I picked the challenge ya Polanduru. Jioni nikaenda kwa nyumba ya kuku zimefungwa kwenye zile matenga zile, nikaziombea, kaweka mikono yangu, mtoto wa standard 5, weka mikono yangu juu ya kila matenga, ilikuwa matenga kama tatu, ilikuwa na kuku kama 75, majogoo wanne, majike na mabarubaru na vifaranga. Nikaziombea vile ambavyo Paulo alimfundisha Paulo Nduru, na nikasema kuku wetu hawatakufa katika jina la Yesu. Guys, I was not born again. I want you to hear me clear. Then, I was not born again. Nilikuwa tu ni mtoto mzuri wa kiongozi kanisani. Even by then mamangu alikuwa Hajakuwa pastor. And every evening I pray for those kukus. Every evening I pray for those kukus. Na wapendwa, kuku za jirani wote walikufa, wetu wakabaki. Bwana asifiwe sana. Then the same year, December tarehe 18, 19, my sister ameenda kujifungua Cyprian. Ameng'ang'ana na uchungu for 9 hours, anaishia pumzi. I remembered the song. Kaja ambia Nancy, kaja pale hospitali ambia Nancy, tubu kama una dhambi yoyote. Guys, I was not born again. I was just mtoto wa Sunday school Mzuri Church of God. Na baada ya kumuongoza dadangu kutubu dhambi za ujanani, nikamwekea mkono na nikamwombea, na after one hour nikafukuzwa pale hospitalini na Cyprian akazaliwa. Praise the Lord. What are you teaching these small kids? Teach them who God is. They will understand how good God is. And when they understand how good God is, they will depend on Him by putting their faith in Him. But you know the challenge. Najua changamoto ni nini? Wewe wale wako umewazoesha kuwapa simu waangalie vitu havina maana. Ukitaka kuangalia TV ili wasikusumbue, unampa simu. So mtoto yuko age ya Thomas tayari anajua kushika simu na kuzubaa kwa simu. Maana mama akitaka mshene wa mama unajua na mshene ni jina la tatu. Mama aliyokoka sana kutoka mshene ameokoka 30%. Huyo huyo ndiye ameokoka sana kutoka mshene. Kwa mama wanapenda, yaani ni karibu na ngozi yake. Ni wachache sana Mungu amesaidia. Tena wamejirestrict, maana mwanamke hata akajirestrict vipi, kuna mtu atapitia na ataanza. So kitambo aseme Yesu nisamehe, ashataja huyo mwanamke namchukia. Haleluya! Sasa alizoea kuangalia mambo hayana maana kwa simu na kwa TV. Wapendwa, tuko kizazi ambacho watu wanatafuta pesa mpaka wanasahau watoto. But let me tell you one thing. The greatest legacy utaacha duniani ni hawa watoto. Walee vizuri. Amen. Hallelujah. You may have money. My uncle alikuwa David, alikuwa na maduka matano, mabasi manne na ploti nyingi tu Luanda, Kwete, Msire, Kakamega, na akaacha mabinti saba wahuni na vijana wawili wahuni. Wapendwa, wameziuza zote. You know that guy, yule kwa nilipatanga nikamwambia huyu alikuwa na sana sijui. Was the richest guy in the whole of Asia. Leo jamaa miguu iliingia funza, mikono iliingia funza, waliuza ploti zote, wakarogana, wakauana. I had beautiful cousins. A cousin ukitembea naye, mnaenda naye kwaya, unasumbuana na vijana. My cousin alirudishwa, all of them. Five tumewazika pale kwetu. All of them walikufa ukimwi. They were bang smokers. Mara mnaitiwa mnaambiwa ameshikwa Busia akiwa na magunia 5 ya bangi. Usitafute pesa, uelekeze pesa mpaka usahau wanao. Lea wana vizuri, maana hata kama una shilingi 2 watazi.
Wameuza mpaka kaburi la mama yao, baba yao na mama yao. Bwana asifiwe sana. What are you teaching your kids? Hongera sana, una biashara. Hongera, umeajiriwa, lakini vile uko na bidii kwa kazi ya muhindi ambayo utalinda wanao, unafanyia muhindi kazi, anatunza wanaye vizuri, anawapeleka kuabudu ng'ombe, wewe wako unamwacha kuabudu simu. Mwisho wa siku tena retirement, utajikuta umelea wahuni, watakuza mpaka wewe kwa devil worship. Aliko Yesu. Ndio sababu Yesu anaambia wamama wa Yerusalemu, jililieni nyinyi wamama, jililieni nyinyi wamama. Watoto wengi wanategemea more intercession ya mama than discipline ya baba. Kama mama hajaintercede, discipline ya baba haitaingia kama maji kwa mgongo wa bata. Yesu anawaambia wale wamama, msinililie mimi, jililieni nyinyi na wana wenu. Inamaanisha hata wewe unayempenda Yesu, jenga jamii yako zaidi. Bwana asifiwe sana. Use the faith to build your family and your kids. Learn from here and go teach your kids. Usishindanishe watoto wako na watoto wa jirani na watoto wa TV. Shindanisha watoto wako na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. When we are teaching performance in companies, we usually say, compete with the standard. Usiambie watu, oh, unajua hawa watoto wa fulani wamevaa vizuri, wamekaa vizuri, nimewaona wameenda swimming. Ah, jiulize how much of the word of God is in them. Praise the Lord. Hallelujah. Jamaa tumesumbuana kipindi. Amen. Lakini huwa anaambia mamake, one discipline napenda ndani ya bed ni kwamba so far ana udhaifu huyu. Ule udhaifu namwombeanga kila siku, maana uko pale kwetu wa kupendwa na wasichana. Lakini naombeanga mama, nashukuru maana jamaa kidogo amejitunza hata kunishinda mimi nilivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Angalau wamejaribu hata kunishinda mimi nilivyokuwa. Maana wanavyomfuata huyu jamaa, angekuwa angalau nilivyokuwa mimi, ningekuwa na wajukuu 6. Maana mimi walinifuatafuata, lakini sikuwa mzuri wa vile. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mimi nashukuru vijana wa kanisa hili, hata kama wana madhaifu mawili matatu, sina cases mbaya mbaya hapa kanisani. Pigeni vijana wetu makofi. Ashukuriwe Mungu wa Michael Mwanzia kwa kuwekea Sunday school yetu kwa misingi mizuri. Haleluya! Ingekuwa wanapigiwa simu huko mbinguni, ningesema apigiwe kura yule aongezwe mahali pazuri promotion. Watoto ambao unalea ni urithi wa kesho. Kama umewalea vizuri, watatunza kile ulichonacho hata kama ni kidogo. Kama umewatenda uwalea vibaya, mwachie kila mmoja bilioni 20, atararua na kuharibu. Praise the Lord. Kama Moi hangechukua mzigo wa kumsaidia Uhuru, Kenyatta alikuwa ameacha muhuni duniani. Maana babake alikufa akiwa na miaka 17 na amemwacha na urithi na utajiri. The guy went wayward. But Moi took a step, akajua huyu jamaa amejitunza. Zawadi ni za kumpa, si pesa maana nazo. Zawadi ni za kumpa. Nichukue kijana wake ni mrehabilitate. Praise the Lord. Jason took me when adolescent was swaying me. Akanipata ndani ya traditional dance. Nimevaa manyoya ya kuku kwenye kichwa, nacheza ngoma ya kienyeji na skati ya sisal. Akanishika mkono akaniambia, sisi hatufanyangi haya, Ijumaa uje unione. Na akanipiga msomo vizuri. Praise the Lord. Unapoona mtoto mdogo jaribu kumsaidia. Mimi kama wako huwezi kumtandika, akija karibu na mimi nitakusaidia. Na hata nilikuwa nasumbuanga watu, nikamwangalia. Siku Nimemtandika Nathan vizuri, yule wa Kinzi. Niliambia mamake mara tatu, nikaambia babake, hebu ongea na mtoto. Sema eti mtoto mdogo. Nathan alikuwa ni mdogo. Kwa mdogo. Eti Kinzi anampa kansa hivi. Najua usifanye hivi, usifanye hivi. Si wanamletanga hapa alafu wanamwacha. Basi nitamwekea wanne. Akaja wakamleta. Weka kiboko changu sasa hivi. Alipoanza laza chini, tandika vizuri. Na nikangoja mama aje aniulize. Mamake akija anaanza kulia na yule dadake kwa nani? Anaanza wanafuatana. Trish. Akaambia mama yao. Akaambia si mimi ni babu yao. Kama mmeshinda kuwatia nidhamu mtawatia nidhamu. Akaambia walaze chini, ni watandike tena ukiona. Unapiga unaona mama kama atakaporukia lakini anakuheshimu maana wewe ni pastor. Then Nathan became as humble as the father mpaka leo. Praise the Lord. Mtu hajatusumbua ni huyu Nicholas. Nicholas by the way he is, tangia wakati ule he still that way cool, hata kama anajua kutoka na mtu. Because alizoea kuachiwa wenzake akiwajibishwa. Mama akija hajafanya na sasa Nicholas alikuwa anapigwa. Wale wengine ame. Kwa hivyo wewe ukiona mtoto wako karibu na mimi, wewe mlete vizuri. Maana naweza kukusaidia. Naweza kukusaidia vizuri vizuri sana. What am I saying? Lea mtoto katika njia ambayo atafika siku atakukumbuka. Praise the Lord. What are you investing in them? Yesu anawaambia invest in your kids. Jililieni nyinyi na wana wenu. Do you know kulia ni kazi? Kulia ni kazi. Hebu naomba sauti. Unajua kulia ni kazi. Ushawahi kuona sisi kule kwetu tunalianga matangani. Hata mimi. Juzi nimeenda nyumbani nikapata, nikifika hivi napata watu kijijini hawapo. Nikapata watu kijijini hawapo. Nikauliza mzee, mbona umebaki hapa na watoto wengi kijijini? Sema hawa shemeji zako wameleta watoto hapa maana tunafunga geti hapa hawatasumbua. Nikamwambia kwa nini? Akasema yule dadako Ruby amekufa juzi. Nikamwambia what? Sema Ruby amekufa tu, amepata pressure amekufa. I've been talking to her sokoni a week ago. Kapanda pikipiki nikaenda. Sasa mimi kawaida yangu, maumbile yangu, si kawaida, maumbile yangu naomba lakini halijatoka hilo. Maumbile yangu mimi nikikupenda na upate shida mimi hulia. Na nikikupenda ufe mimi hulia sana tena kwa sababu sina hiyo. Kwa hivyo I know experience ya kulia. Kulia ni kazi. Ukimaliza kulia huwa unachoka na kifua kinauma. Bwana asifiwe sana. Yesu anaambia wanawake, lilieni watoto wenu. What does it mean? Work hard to make sure watoto wenu wako sawa. Don't struggle with me. Mimi natimiza ahadi yangu. Kama umekaa karibu na mwanamke, mwanamke atakana ujue kulia kwa sababu ya watoto. Haleluya. Na naomba niongee haya mambo matatu na nitadili na moja. Kabla sijasonga kule, naomba niguse hii. I have 15 minutes to go. Deuteronomy 6 verse 6 and 7. These commandments that I give you today are to be upon your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Amen. Kuna mambo ambayo tunaona ndani ya tamko Mwanao anajifundisha kile umeimpress moyoni. Impress them upon your hearts. Amen. Number 2, mwanao huchukulia maana sana kile unachoongea akisikia. Wapendwa, sisi ni wanadamu, tuna madhaifu yetu, but let us be careful. What do we talk watoto wakisikia? Amen. Hallelujah. Huyu Mwamburi mimi nampenda sana. Na ule wakati Mwamburi alikuwa na skendo. Bwana asifiwe sana. Kabla ile skendo haijaenda mbali, mimi nilisikia na watoto wa Sunday school. Lakini hebu Mwamburi, this young man mimi nampenda. Wapendwa, kizazi hiki cha watu wa kichwa ngumu, ni vigumu kupata mtu mwenye roho ya toba. Bwana asifiwe sana. Kama kuna attribute napenda ndani ya huyu kijana, hajui kufunika dhambi. Ukimwambia umekosea, mbele dini nimekosea. Bwana asifiwe sana. That's why we still have him here. She ran. Amen. She ran, alifanya kichwa ngumu yule akakimbia. She ran. Bwana asifiwe sana. Now we can know who the sinner was. She ran. Now before yale mambo nisikie kwa uongozi, nilisikia Ongecha na Alice wakipiga story na Magi. I didn't know the name of the boy. That the first day nilisikia kuna mtu hapa anaitwa Kembo Kembo. Kembo Kembo na sijui nani. What do you do? Watoto wakisikia. Hallelujah. What do you do? Watoto wakisikia. Amen. Na ukiangalia muktadha tunaoongea kifungu cha Deuteronomy 6, 6 and 7 ni muktadha wa nyumbani. Msingi wa malezi na training ya watoto unapatikana wapi? Nyumbani. Wapendwa wengi wanafikiri kanisa litasaidia mtoto wakati nyumbani kwao ni kuzimu. Kuna mama alikuwa jirani yangu, alikuwa kiongozi kule Mtopanga PA. So katika ploti yetu yeye alikuwa na TV. Walikuwa na room moja, yeye na mzee na binti zake watu watatu. Ikifika jioni watoto waishalala, yule mama mzee wake bado yuko kwa kazi, anakusanya single women in the plot. Sasa nasikia tu wanashangilia. Hey, nafikiri mpira, kumbe wanaangalia pornography. Sasa wao wanafikiri watoto wamelala, kumbe watoto wamelala hii. Aliko Yesu. Mama, Bwana asifiwe. Tulindieni watoto wetu jameni. Haleluya. Mazingira ya nyumbani. Saa zingine tunaishi kipindi kigumu wapendwa. Mzee ameenda nje, amerudi hakuleta lishe. Pengine mmetatizana na mzee, pengine mmetatizana na mama. These are some of the things I learned the hard way, because at some stages in life we don't have somebody to tell us ikifika hapa imeenda hivi. Bwana asifiwe sana. Be very careful. Usisengenye mama watoto wakisikia. Usisengenye mzee watoto wakisikia. Unapanda kitu kibaya. I believe my father was a saint until when I was 22. Nilijua baba alikuwa na dhambi moja tu, kunywa pombe. That's the only sin I knew my dad had. Until when I was 22, Baba na msichana. I was like going mad. My dad can do this? Then my mom tells me, nimemvumilia miaka 36. Usinichungie mume wangu. Mama! My mother had lived in Uganda. Alikuwanga akikasirika, akitaka kukemea, anaongea Kiganda, kelele. Kwa hivyo ukisikia akisema kelele, uende mbali, maana kofi itakuangukia. Mama alikuwa mdogo mdogo kama vile Priscilla. But with a powerful heart. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiangalia uso unaanza kuangalia, maana ukisikia kendeli, yani kwenda huko, mkono na kuangukia. At that time, Baba, I was 22. I was in college and working. It's the first time nimeona babangu akifanya dhambi. Hey, Baba naye. It's now 23 years since when that woman died. Tungekuwa tunaishi vipi na huyu mzee? And my dad is complicated. Very complicated. But we live with him with a lot of love. We never even imagined he can die. Why? Because we never saw yule mama akimsengenya. Hallelujah! Mazingira ya nyumbani ndiyo msingi, ndiyo nasari ya kuweka. Wapendwa, want to be very faithful with time. Nafikiri another time we can go home, isn't it? Hallelujah. Nikifika hapa hamtatapia bro. Nikiendelea sana nitang'ang'ana kuwapa a lot of entertainment so that you attend. Praise the Lord. We want to do one thing. We want to pray for our kids. Herode anatafuta kuua watoto wadogo, maana he knows. Pilato anatafuta kuua watoto wadogo, maana he knows. Vita ambavyo vimelenga watoto wetu ni vingi kuliko vile vinatulenga sisi wenyewe. Unless we wrap watoto wetu ndani ya damu ya Yesu Kristo na nguvu za msalaba na ufufuo, tunalea watu ambao watatuvunja mioyo. Ajali zitawatafuta. Look at this young guy, very responsible. Ameng'ang'ana kuokoa wenzake mpaka yeye mwenyewe akafa. We've lost a leader. This is Cecilia, isn't it? We've lost a leader in the fire. I can imagine kile mamake na babake wanasikia. Ombea wanao, ombea watoto wa mwenzako, ombea watoto wa Beroya, maana Farao anajua nikiwadhoofisha hawa hakuna kizazi cha kesho. Tusimame kwa miguu yetu.